Mara nyingi ninaposema upendo, uelewa, lakini pia na ushirikiano kwenye muziki wa Bongo Flava unazidi kuongezeka na kukua kwa kiwango kikubwa zaidi, watu wengi wanashindwa kunielewa na huenda wengine huwa wanasema mimi ni mtu ambaye nachukulia mambo kirahisi ama Hatua TV huwa hatuchambui mambo kiundani. Hasa watu ambao wanakuwa wakisumbua na kufanya mambo hayo ni wale ambao wamebeba ama wamesimamia zaidi utimu, lakini kwa wale ambao wanafuatilia muziki mzuri basi anaweza akafahamu ni namna gani na ni kitu gani ambacho kinaendelea nchini kwa sasa. Ni kutokana na ukweli kwamba tayari game ya muziki wa Bongo Flava katika kipindi cha hivi karibuni imebadilika kupita kawaida. Watu wameacha kuishi katika mazoea tena, watu hawaishi vile ambavyo walikuwa wanaishi mradi kuishi. Kwa mfano, moja kati ya kitu ambacho kimekuja kutudhihirishia ushirikiano na umoja katika wasanii wa Bongo Flava ni issue ya Abdukiba kutoka Kings Music. Jana nilikuletea moja ya story ambayo inaonyesha ujio wao wa kiutofauti kabisa. Abdukiba ameonyesha utofauti mkubwa, lakini pia ameonyesha namna gani ambavyo game inabidi ibadilike, lakini pia alionyesha kwamba hata kama unaenda kwenye show ni vema mtazamaji wako ama shabiki yako ajue kabisa kwenye show hii nitaenjoy package ya namna hii, namna hii na namna hii, na ndo kitu alichokifanya jana. Sasa kubwa zaidi ni pale alipoimba wimbo wa Harmonize. Nadhani wengi ni kitu ambacho kimetrend sana katika mitandao ya kijamii. Mara baada ya yeye kupanda jukwani, aliimba ngoma ya Amelowa pamoja na mashabiki wa Mtwara. Hii ni katika Fiesta 2022 ambayo ni event kubwa inayoandaliwa na Clouds Media. Shout out kwao, wamekuwa wakifanya hivyo muda mrefu na wakiendelea kukuza na kuendeleza vipaji vya watu kadhaa nchini Tanzania. Sasa ilipofika zamu ya Abdukiba, alipopanda jukwani akaimba mara moja, lakini baadaye akaimba na mashabiki na akawaeleza ni kwa namna gani anaheshimu uwepo wa Konde Gang. Sasa wengi wakawa wanajiuliza imekuwaje, ameimba na wimbo wa Harmonize ukizingatia hizi ni timu pinzani, watu wana wengi wanaona WCB, Konde Gang pamoja na Kings Music basi hawawezi wakakaa meza moja, kitu hiki ambacho ni it is really no. Sasa unajua ni sababu gani ambayo ilimfanya Abdukiba aweke ama aimbe wazi kabisa na kudhihirisha ni kwa kiasi gani anamzimikia mwamba, lakini pia ni kwa nini ameamua kuimba trending song ya Harmonize Amelowa. Amefunguka mwanzo mwisho sababu iliyomfanya aimbe wimbo huo, na hii ndiyo ambayo imenifanya nimpe heshima kubwa sana Abdukiba, huenda kuliko hata ilivyokuwa awali, kwa sababu ametuonyesha na kutufunza jambo ambalo wengi tulikuwa tunalichukulia la kawaida, wengi tulikuwa hatuamini kama linaweza likawezekana katika game ya Bongo Flava. Alichokijibu ni kwamba mara baada ya kuulizwa na waandishi wa habari, yeye alichozungumza na kuweka wazi ni kwamba yeye kama yeye alianza game muda mrefu sana kabla ya Harmonize, lakini kipindi hiki Harmonize amekuwa na impact na jina kubwa sana nchini Tanzania, na Harmonize chimbuko na mashabiki zake wengi zaidi wako Mtwara. Na akasema hivi, ni ukweli usiopingika kwamba ana legacy, ana heshima yake kusini ambako ni Mtwara, hivyo anastahili heshima na kuheshimiwa kupita kawaida. Lakini niliamini na kufahamu fika kwamba mashabiki zake wa Mtwara ambako ndiko amejenga ngome yake kubwa zaidi watakuwa wamemiss, na kwa bahati mbaya kwenye tamasha kubwa kama hili yeye hayupo. Hivyo nikaona njia pekee ya kukata kiu ya mashabiki wake ni kuimba wimbo wa Harmonize ili kuwaonyesha wazi kwamba Harmonize ndiyo hayupo hapa leo, lakini tunamwakilisha na sisi tunafika katika territory yake kwa niaba ya Harmonize. Bonge moja la ujumbe very positive ambao kiuhalisia tunahitaji wasanii kufanya na kuzungumza wazi mambo kama haya. Lakini kingine ambacho aliulizwa ni juu ya collaboration yake kati yake yeye pamoja na Harmonize. Alisema inshallah Mwenyezi Mungu akijalia uhai inawezekana. Kwa tuombe Mungu, hakuna ubaya wowote wa kufanya collaboration ya pamoja, ila nilichokifanya leo na Ngwanda sijaona Mtwara ni kumpa heshima yake Harmonize, kwa sababu ana mashabiki wengi huku na nina uhakika wamemiss kupita kawaida. Hizi positive messages, positive moments, positive thoughts, positive attitude tukizipata kwa wasanii zaidi ya 10, huenda mziki wetu unaweza ukafika mbali zaidi, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia, twende mbele turudi nyuma, huwa tunavikosa katika muziki wetu ni kutoa appreciation kwa mtu akiwa hai. Kwa mfano alichokifanya Abdukiba ni kuweka wazi na kudhihirisha dhahiri kwamba tayari yeye anaamini na anatambua fika kwamba Harmonize anastahili heshima yake ambayo kwa namna moja ama nyingine huenda aidha anaikosa au ile kundi kubwa la watu walioko Mtwara na Tanzania kwa ujumla wanafahamu kwamba kuna msanii anaitwa Konde Boy, kuna msanii anaitwa Harmonize ambaye huyo pia walitamani kumsikia. Na kitu ambacho naweza nikampongeza Abdukiba kwamba amefaulu kwa kiwango kikubwa sana ni pale ambapo alipoimba huo wimbo mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana, na hapa ndipo tunapokuja kupata kipimo cha kwamba tayari huyu jamaa amefaulu kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu twende mbele turudi nyuma, namna ambavyo watu wameitikia, namna walivyompokea, na baada ya hapo akapiga goma lake la Tundamani la Simba, maana tunafahamu yeye ni shabiki kindakindaki, ni shabiki lialia wa Simba Sports Club, na ukizingatia bro yeye ni Mjangwani. Na unakuja kugundua sasa kwamba hisia zisitufanye tutengane, hisia zisitufanye tukawa mbali. Na kweli yeye ni Msimbazi, Harmonize ni Mjangwani, lakini bado aliimba wimbo wake. Lakini pia yeye yupo Kings Music na Harmonize yupo Konde Music. Ni kitu ambacho ni kizuri mno. Natamani siku moja Harmonize akiwa kwenye jukwaa lake aimbe wimbo wa Diamond Platnumz, Diamond akiwa kwenye jukwaa lake aimbe ngoma ya Alikiba. Hivyo ni vitu ambavyo tunavihitaji sana kwa ajili ya kulift ourselves up, kwa sababu twende mbele turudi nyuma, kitu ambacho kinawabeba sana wenzetu wa Nigeria ni ile kubebana, kwa sababu msanii mdogo anapokuwa na hit ama major hit song, basi ni rahisi sana kwa wasanii wakubwa kumvuta na kutaka kufanya naye ngoma pamoja, lakini pia kumpa maelekezo mawili matatu na kusaidia zaidi watu hawa kufika mbali zaidi, na si kwa sababu eti wao wanajua sana ama wao wamekuwa na nafasi kubwa. No, kikubwa ni ule upendo ambao umekuwa wakiusambaza na ushirikiano mkubwa sana wanaokuwa wakiufanya pamoja. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo kweli tunatakiwa kuamini na kukubali kwamba vipo na hatuwezi tukavikwepa ni ukweli usiopingika kwamba muziki wetu unakuwa kwa sasa, muziki wetu unafika mbali zaidi, na moja kati ya vitu ambavyo hatuwezi kuvikataa ni kwamba ushirikiano ni wa muhimu zaidi. Ndugu mpenzi mtazamaji, bila hiana, bila utimu wala upendeleo wa namna yoyote ile, hebu niambie kitendo cha Abdukiba kuimba ngoma ya Harmonize Mtwara wewe unakichukuliaje? Japo wapo tu wengine wanaongea comments kwamba alikuwa anatafuta popularity ili show yake iwe poa, lakini hakukuwa na sababu hiyo, kwa sababu tayari Cloud alikuwa ameshaiteka, tayari watu walisha vibe na yeye na walishakubali. Kwa hakukuwa na ulazima kama kweli anatafuta attention kuimba wimbo wa Harmonize ili apate attention. Sidhani kama ni kitu ambacho kinaweza kikawa ni sahihi sana, isipokuwa ninaamini kwenye kile alichokizungumza kwamba Harmonize ana heshima yake Mtwara, hakuwepo kwenye jukwaa kubwa kama lile, hivyo alistahili kupewa heshima yake kama ambavyo amefanya yeye. Nini maoni yako? Acha comment hapo. Hatua TV with you everywhere.